إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، فاتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر أما بعد، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. قال حق تبارك وتعالى في سورة لقمان: ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala wale wamchao wamewaandalia makazi yalikuwa mema. Kwa hiyo hamna budi kuhusiana kunako ucha Mungu, kwa sababu wale wamchao Allah subhanahu wa ta'ala wamepata kufaulu. Tukiendelea na hotuba yetu, tukiwa katika hotuba yetu hii ya leo ya siku ya Ijumaa, tukiwa tumesimamia katika aya ambayo nimetoka kuisoma muda si mrefu, pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema: wa minan nas man yashtari lahwa alhadithi liyudilla an sabilillah bighairi ilmin wa yattakhidhaha huzwa ulaika lahum adhabun muhin. Allah subhanahu wa ta'ala katika sura Luqman anatuambia wa minan nas, na kuna miongoni mwa watu, man yashtari lahwa alhadithi, wale ambao wananunua maneno ya pumbao, maneno ya upuuzi, liyudilla an sabilillah, hatima yake na mwisho wake ili wapate kuwapoteza watu kutoka katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tena wanawapoteza watu hao bighairi ilmin, bila ya elimu. Vile vile njia hiyo wayattakhidhuha huzwa, watu hao wanaifanya njia hiyo kuwa ni mzaha. Ulaika lahum adhabun muhin. Au Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia hao watapata adhabu yenye kufedhesha siku ya Kiyama. Aya hii Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza ndani ya Qur'an kwamba baadaye watakuja watu, kuna miongoni mwa watu wananunua maneno ya pumbao, maneno ya upuuzi, wanayafanya kuwa ni pumbao kwa watu ili wawapoteze kuwatoa katika njia ya haki, njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, bila ya elimu, na wanaifanya njia hiyo kuwa ni huzwa. Basi Allah subhanahu wa ta'ala ameandalia adhabu yenye kufedhehesha. Katika miongoni mwa wanazuoni wenye kuifasiri Qur'an, masahaba na wale matabi radhiyallahu anhu, wamefasiri kwamba hadithi hii, aya hii ni katika miongoni mwa aya ambazo zinaharamisha alati lahwi watarabi, aya ambayo inaharamisha ala zote za muziki.
na midundo. Aya hii imekuja kuharamisha kama anavyofasiri Ibn Mas'ud an Abi Sahba al-Bakri annahu sami'a Ibn Mas'ud radiyallahu anhu wa huwa yus'alu an hadhihi al-aya faqala Abdullah ibn Mas'ud al-ghina wallahu alladhi la ilaha illa hu wa yuraddiduha thalathan. Na katika riwaya wallahi huwa al-ghina. Abu Sahba anasema kwamba Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu aliulizwa kuna kwa aya hii, makusudio ya aya hii inakusudia nini? Abdullah ibn Mas'ud akasema al-ghina, inakusudiwa miziki. Hii aya hii inakusudiwa miziki na zile ala zinazotumika kupiga miziki. Tena akaweka kiapo, Allahu la ilaha illa huwa, kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki. Ni hivyo kwamba huo ni aya ambayo imekuja kukataza na kuharamisha ala zote za miziki na midundo. Kuna hadithi ambayo imekuja ya Abi Malik al-Ash'ari radhiyallahu anhu. Hadithi hiyo ni marfu' ambayo inapatikana katika Sahih Bukhari. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yakunanna min ummati aqwamun yastahilluna al-hira wal-harira wal-khamra wal-ma'azifa. Akhrajahu al-Bukhari ta'liqan bi sighati al-jazm. Imam Bukhari ameleta hadithi hii, hadithi ambayo ni sahihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la yakunanna min ummati aqwamun, anasema itakuwa baadaye huko. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika zama zake kwamba baadaye huko kutakuja watu katika umma wangu huu, baadaye huko watakuja watu ambao yastahilluna alhira, wanahalalisha zina, walharira, na wanahalalisha mavazi ya hariri, walkhamra walmaazifa, na watakuja watu wanahalalisha pombe, na vile vile kuna watu watakuja kuhalalisha almaazif. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anabashiri kwamba katika umma wake huu watapatikana watu ambao watakuwa wanahalalisha zinaa. Mtu hatatosheka tu kufanya zinaa, itafikia hali anahalalisha, asema ni halali. Na vile vile watatokea watu kuhalalisha mavazi ya hariri. Vile vile watatokea watu wengine watahalalisha pombe, hatatosheka kunywa tu, hataanza kusema hii ni dawa au ni kadha, akahalalisha pombe kwa njia mbalimbali na sifa mbalimbali za kuhalalisha pombe. Vile katika hutuba yetu tunazungumzia kipande hiki ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam anasemea watatukuja kutokea katika umma huu watu wanahalalisha almaazif. Almaazif ni nini? Anasema Ibn Athir katika kitabu chake cha An-Nihayatu fi Gharib al-Hadith wal Athar, anasema al-azfu al-la'ib bil ma'azif hiya ad-dufuf wa ghayruha mimma yudrabu bihi, kwamba al-maazif ni ad-dufuf, ni madufu, wa ghayruha, na mengineyo, mimma yudrabu bihi, mengineyo yote yanayopigwa, yale yote ambayo yanatumika kuwa ni ala ya kupigwa, basi yote yanaitwa maazif. Na vile vile Ibn Hajari katika Fathul Bari anasema wa fi hawashi diniyati almaazifu ad-dufufu wa ghayruha mimma yudrabu bihi. Ibn Hajari katika Fathul Bari anasema kwamba almaazif, anasema imekuja katika hawashi, katika hashia za Dimyati kwamba almaazifu ad-dufufu wa ghayruha mimma yudrabu bihi, kwamba ni madufu na mengineyo yote yanayopigwa. Huyu ni Ad-Dimyati. Na Imamu Hajari Al-Asqalani kaitaja maneno haya katika kitabu wakati anasherehesha Sahihi al-Bukhari, maneno haya kayataja. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipobashiri kwamba kuna watu watajiona wao ni mabingwa, wanajua kumtangulia Allah subhanahu wa ta'ala, kuhalalisha katika sheria, watahalalisha zinaa, watahalalisha harir, watahalalisha pombe na watahalalisha miziki na ala zote za kupiga, ambayo kama alivyofasiri Ibn Hajar katika Fathul Bari kwamba katika hashia za Dimyati ni kwamba almaazif ni addufufu wa ghairuha mimma yudrabu bihi, kwamba ni madufu katika yale yote ambayo yanatumika kupigwa. Kwa hiyo haya maneno ni maneno ya kielimu ambayo kayataja Ibn Hajar katika kitabu chake, na tunatakiwa tufahamu kwamba fal aslu fi jamii anwa'i al-maazif tahrimu samaiha wa istikhdami alatiha lirrijali wan-nisa'i ma'an. Tunatakiwa tufahamu kwamba asili ya aina zote za ala za miziki kama tulivyoona almaazif ni nini, kwamba ni madufu na aina zote za kupigwa zote. Anasema tahrima samaiha, ni haramu kuyasikiliza, wastikhdami alatiha, na kuyatumia zile ala zake za kupigia. Akasema ni haramu lirijali wanisai maa, mambo yote ya ala ya miziki ni haramu wote kwa wanaume na wanawake kwa ujumla. Kwamba tunatakiwa tufahamu katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, zile ala zote zinazotumika katika miziki yakiwemo madufu na mengineyo yote yanayopigwa kama tulivyoona almaazif, yote ni haramu kuyatumia kwa upande wanaume na wanawake. Idha alimta hadha al-asla fa'lam annahu kad jaa hadith, ukifahamu msingi huu kwamba ni haramu ala zote za miziki, ala zote za miziki zinazotumika hususan katika madufu na mengineyo, ukifahamu kwamba msingi huu ni haramu yote kwa kupitia ile aya ambayo tumeitangulia katika wa minan nas man yashtari lahwa alhadith, ukipitia aya hii haya yote yanaingia ukishafahamu ndo msingi. Annahu kad jaat ahadithu mustathniyatan istikhdam ad-duff lin-nisa was-sighari faqat. Sisi hutuba yetu ya leo itakuwa inazungumzia upande huu wa uharamu wa madufu, kama tulivyotanguliza hadithi hii ya aya hii ya Allah subhanahu wa ta'ala na hadithi. Kwa aya hii na hadithi ni msingi wetu wa kuonyesha kwamba ala zote na madufu kwa ujumla ni haramu, isipokuwa zimekuja ahadithi ambazo zimewatoa wanawake na watoto wadogo, juwairiyat, vitoto vidogo vya kibinti, ikabakia katika asili. Wabakia rijalu ala al-asli, na wanaume wakabakia katika asili ya uharamu wa kupiga madufu. Walaysa hunaka hadith an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hakuna hadithi yoyote ambayo inakuja kumjuzisha mwanaume kupiga dufu, au athar an sahabi, au athari yoyote, kauli yoyote ya sahaba au tabi, kwamba anna rajulan daraba bidufi, hakuna yeyote katika masahaba au matabi waliofuata masahaba katika zile karne zilikuwa bora baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, haifahamiki kwa yeyote kwamba alipiga dufu kwa upande wa mwanaume. Bal inna rasulallahi sallallahu alaihi wasallam nafsahu, kwamba yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe nasabahu ila shaitan, alinasibisha huku kupiga madufu ni katika munasaba wa shaitani, pale alipomwambia Umar bin Khattab, inna shaytana la yakhafuka minka ya Umar, kwamba mashaitani wewe Umar wanakuogopa. Pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa, walikuja vibinti na watoto wakimpigia madufu Mtume sallallahu alaihi wasallam wa kike, mabinti wa kike wakimpigia Mtume sallallahu alaihi wasallam madufu, hali ya kuwa ameinama chini. Akaingia Umar, akaingia Abu Bakar radhiyallahu anhu, akawakemea, ama zamiri shaitan, Kama ilivyokuja katika hadithi nyingine, akawakemea kwamba mnaleta mizmari za sheitani katika msikiti wa Allah na unampigia Mtume sallallahu alaihi wasallam mizmari ya sheitani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Abu Bakar radhiallahu anhu, tulie kwanza. Kisha muda si mrefu akaingia Umar ibn Khattab radhiallahu anhu. Alipoingia tu wale vile vibinti na wale wanawake walikuwa pale wakayatupa madufu na kukimbia. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Umar kwamba wewe mashaitani wanakuogopa, hakukupiga madufu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakuegemeza kwa shaitani, kwa sababu kama tunavyofahamu kwamba ala zote za miziki ni katika sauti za shaitani. Kwa hiyo lamma alqat jaria, wale jaria, na jaria ni mukabili wa ghulamu, na ghulamu ni mtoto mdogo ambaye hajafikia baligh, na jaria ni binti mdogo ambaye hajafikia umri wa baligh. Vile vibinti vilikuwa vikimpigia Mtume sallallahu alaihi wasallam madufu. Walipomwona Umar peke alipoingia tu wakatupa madufu mbele yake. Sawa, falau kana asluhu mubahan ma nasabahu ila shaytan, kwamba leti haya madufu, kupiga madufu ingekuwa ni halali, Mtume sallallahu alaihi wasallam asingeegemeza huku katika shetani, kupiga madufu asingekuegemeza kwa shetani. Ama ahadith alwarida fiha al-amru bi sighati al-jam', ama zile hadithi ambazo zimekuja katika sigha ya jam'u ya upande wa wanaume, wanazitumia watu kuhalalisha dufu, kupiga dufu kwa upande wa wanaume na wanawake. Kuna watu wanatumia hadithi hizi. Hadithi ya kwanza, hadithi ya Aisha radhiallahu anha aliposema a'linu nikaha wadribu alayhi bidufi, na hadithi ya Muadh aliposema daffifu ala ra'si sahibikum, na hadithi ya Anas nyingine udribu ala ra'si sahibikum. Hadithi zote hizi tatu wanazitumia watu kuchukua ni hoja kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema a'linu nikaha, kwamba itangazeni ndoa. A'linu nikaha, Mtume kwamba anasema itangazeni ndoa, wadribu alayhi bidufu, kwamba ipigieni dufu. Watu wanaitumia wadribu kwa wau aljam', kwamba hii wau aljam' imekuja kwa umum, kwamba wanaingia wanawake na wanaume. Na hadithi nyingine ya Anas aliposema udribu ala ra'si sahibikum ad-duf, kwamba pigeni katika kichwa cha ndugu yenu dufu. Hadithi hizi fakulluha dha'ifatun, hadithi zote hizi ni dhaifu, la tuqamu biha alhujja, hazisimamiwi kuwa ni hoja hizi hadithi. Watu wakisikia watu wakisema kwamba hadithi hizi ni dhaifu, wanasema maneno ambayo si sahihi na kuwanasibishia maneno ya uongo salafu saleh, wema waliotangulia katika Ibn Abbas, Ibn Mas'ud ambaye tumetoka kusoma tafsiri yake, alifasiri aya ya mwanzo, wakimnasibishia na uongo na kuwawekea uzushi masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wale watu waliokuja baada yake, ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwazungumza watu waliokuja baada ya masahaba ambao ni qurunul mufaddala, ni karne ambazo ni bora, watu wanawanasibishia na uongo na kuwatuhumu kwa uongo watu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam amewanasibishia kwamba wao katika karne ilikuwa bora. Nitataja hapa kauli ya Al-Hafidh Ibn Hajari Al-Asqalani. Huyu Hafidh Ibn Hajari akiwa anasherehesha hadithi hii katika mlango wa an-nikah, akasema katika Fathul Bari juzu ya 10, anasema wastudilla biqaulihi idribu ala anna dhalika la yahtassu bin-nisa lakinahu dha'ifu wal ahadithu al-qawiyya fiha al-idhnu fi dhalika lin-nisa fala yaltahiqu bihinna ar-rijalu li'umumi an-nahyi 'an at-tashabbuh bihin. Ibn Hajar Rahimahullahu ta'ala al-Asqalani akiwa anasema, nimekosea kutaja juzuu ya 9 ukurasa wa 185, anasema kwamba wastudilla, wametumia watu, imetumika huko kwa watu, bikaulihi, kwa kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema dhribu, kwamba pigeni, dhribu, kwamba pigeni madufu. Wanastadili kwamba ala anna dhalika la yakhtassu bin nisa, kwamba hiyo sio maalumu, haihusiki kwa wanawake tu peke yao. Lakini Ibn Hajar anatuambia lakinahu dhaifun, kwamba hadithi hii ni dhaifu, si Albani kama wanavyomsingizia Albani kwamba yeye amekuwa mashuhuri kudhoofisha hadithi tu. Huyu sio Albani, huyu ni Ibn Hajari Ash-Shafi'i. Anasema hadithi hiyo ni dhaifu, ambayo imekuja katika sigha ya jamu. Watu wanatumia dalili kwamba hii ni khasa, haina umum, kwamba haihusiki kwa wanawake. Lakini Ibn Hajar anaendelea anasema wal ahadithu alqawiyya, na hadithi ambazo zina nguvu, fiha alidhnu fi dhalika linnisa, kwamba hadithi hiyo ilikuja ni kuna idhni kwa wanawake, fala yaltahiku bihinna rijalu, wasiende kuingia wanaume, liumumi nahi, kwa ujumla wakatazo ani tashabbi bihinna, kwa umum na ujumla wa makatazo yaliyokuja kujifananisha na wanawake, dalili zilizokuja kujifananisha na wanawake, hadithi zilizokuja zenye nguvu zimekuja kuwahalalishia wanawake peke yao na wale watoto wadogo. Haya ni maneno ya Ibn Hajar al-Asqalani katika Fath al-Bari kwamba hadithi ambazo zimekuja kuwahusishia wanawake peke yao, kuna idhini kwa wao. Lakini kama tulivyoona kwamba asili ya kutumia alati tarb, ala zote za muziki, na tukaona al-maazif ni ad-dufufu wa ghairuha mimma yudhrabu bihi, kwamba ni madufu na yale yote yanayopigwa. Lakini Ibn Hajari al-Asqalani, na mwanzo tumetumia kauli yake, anasema kwamba hii hadithi zote wanazozitumia kauli yao kwamba idhribu, kwamba a'linu nikaha wadribu alayhi bidufi, kauli hiyo wanaotumia kwamba ya jamu ni hadithi ambayo ni dhaifu kwa umumu wa katazo lililokuja kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kujifananisha na wanawake. Kisha kuna kauli nyingine ya Imamu Suyuti rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Al-Amru bittibai wa Nahyi 'an Ibtida', anasema Imamu Suyuti, wa min al-muhdathat, katika mambo yaliyozushwa, ar-raqsu wal-ghina fil masajid au ad-darb bid-duffi war-ribad au ghairi dhalika min alati at-tarbi, faman fa'ala dhalika fil masjid fahuwa mubtadi'un dallun mustahiqqu lit-tardi wad-darbi li'annahu istakhaffa bima amara Allah bita'zimihi. Imam Suyuti rahimahullah ta'ala katika ulama Shafi'iyya anasema min almuhdathati, miongoni mwa mambo yamezushwa katika dini ni arraksu walghina, ni watu kucheza na kuimba nyimbo fil masajid, katika misikiti. Huyu ni imamu miongoni mwa imamu wa Kishafii, kwa sababu huyu ni miongoni mwa mashehe wakubwa wa Shafi'iyya. Anasema miongoni mwa mambo ambayo yamezushwa ni mtu kucheza na kukata mauno na kuimba katika misikiti. Akasema au dharubu bidufi, au kupiga madufu ndani ya msikiti wa Allah subhanahu wa ta'ala. Waribadi, aribadi ni katika miongoni mwa ala za kupigia muziki. Akasema au ghairu dhalika min alati tarbi, au mengineyo katika ala za kupigia muziki. Akasema zingatia anavyosema, wa man fa'ala dhalika fil masjidi, atakayefanya hivyo akakata mauno na kucheza ndani ya msikiti na akaimba na kupiga madufu ndani ya msikiti wa Allah subhanahu wa ta'ala, faman fa'ala dhalika fil masjid fahuwa mubtadi'un, atakuwa ni mzushi. Kuna watu wanafanya hila na kusema labda ni mzushi tu wa bid'atul hasana. Hapana, akasema dhalun, Na hakuna hasana ambaye ni dhal, ni mzushi aliyepotea, mustahiqu litardi, anastahiki atimuliwe msikitini, wadharbi, na kupigwa. Lakini hii sio kwa halali kila mtu, asije ukaanza kupiga hapo ukafurumusha msikitini. Hii inaachiwa kwa viongozi idha wa msikiti na viongozi wakubwa wa daula. Kwa hiyo huyu anakupiga madufu na kucheza ndani ya msikiti wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mpotevu, ametoka katika njia sahihi na amepotea kabisa, ni mzushi, anastahiki kufukuzwa ndani ya msikiti na kupigwa vile vile. Li'annahu istakhaffa ma amara Allah bita'dhimi, li'annahu istakhaffa bima amara Allah bihi bita'dhimihi, kwamba ameidhalilisha na kushushia heshima yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha tuyatukuze, kama Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyoamrisha katika surati Nur na aya nyinginezo kwamba itukuzwe jina lake ndani ya msikiti na linyanyuliwe jina lake, lakini watu wakaja kinyume na kuanza kucheza na kuimba katika ndani ya msikiti, na vile vile wakapiga madufu ndani yake. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin, amma ba'd. Usikum wa usi nafsi bitaqwallahi azza wa jalla faqad faza almuttaqun. Tukiendelea katika hutuba yetu ya pili kuonyesha zile akwali za wanazuoni maulama, ule uharamu wa kupiga ala zote za muziki na madufu, hasa hasa zile madufu kupiga ndani ya misikiti, kama tulivyoona kauli ya Suyuti rahimahullahu ta'ala, kama alivyotaja kwamba huyu atakayepiga madufu na kucheza ndani ya msikiti wa Allah subhanahu wa ta'ala anastahiki kupigwa na kufukuzwa ndani ya msikiti, basi huyo mtu ni mubtadi'un dhalim. Tutaendelea, kuna kauli ya Imam Ahmad kwamba kuna watu wanazusha wanasema na kuwasingizia wale wetu wema waliotangulia, kwamba wale watu wema waliotangulia salafu saleh, kwamba hakuna yeyote aliyeharamisha huu kupiga madufu. Wakawasingizia na katika madhehebu ya Imamu Ahmad na kumsemea uongo kwamba katika madhehebu ya Imamu Ahmad kwamba wao ndio wako ashaddu zaidi katika kuharamisha jambo hili, lakini huu ni uongo. Huu ni uongo wa wazi wa kuwasingizia. Ina maana katika wanazuoni wa madhehebu nyingine hawaharamishi jambo hili. Hizi kauli nilizozitaja ni kauli za Mashafi'i na vile vile kauli za Hanabila na vile vile kauli za Malikia, wote wanaharamisha, wanakubaliana kwamba madufu yote ni haramu kwa upande wa wanaume. Anasema Imam Ahmad, anasema adhhabu ila hadithi Ibrahim, kwamba mimi nilikwenda kwa Ibrahim. Chukulia hadithi Ibrahim, nilikwenda kwa Ibrahim. Anasema kana ashabu Abdullah, walikuwa ni watu Ibrahim alikuwa ni katika watu wa Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, yastakbiluna aljawari fi at-tariq ma'ahunna ad-dufufa fayahliqunaha. Kauli hii ameitaja al-amru biittibai al-khilal. Imam Ahmad anasema walikuwa masahaba wa Abdullah, wafuasi wa Abdullah ibn Mas'ud, wanafunzi wake, kwamba walipokuwa wakikutana na wale mabinti na wanawake wakipiga madufu barabarani, walikuwa wakiyachukua yale madufu na kuyapasua na kuyachoma moto. Hii ni kauli ya Imam Ahmad. Vile vile kuna kauli ya Hafidh Ibn Rajab katika Fath Bari juzuu ya 6 ukurasa 82, anasema walihadha kana jumhurul ulama ala anna ad-darba bid-dufi lilghina la yubahu fi'luhu lirrijali فإنه من التشبه بالنساء وهو ممنوع منه، وهذا قول الأوزاع وأحمد، وهكذا ذكر الحليمي أو حليم وغيره من الشافعية. Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullahu ta'ala katika Fath Bari juzuu ya 6 kurasa 82 anasema walihadha kana jumhurul ulama, kwamba jumhuri ya wanazuoni wamekubaliana kwamba ala anna dharba bidufi, kwamba kupiga dufu Lilghina, kwa ajili ya kuimba nyimbo, la yubahu fi'luhu lirrijal, sio halali kwa wanaume. Fa innahu min at-tashabbuh bin-nisa, kwamba mwanaume anapiga dufu anajifananisha na wanawake. Wa huwa mamnu'un minhu, jambo hilo limekatazwa. Wa hadha qawlu al-Auza'i, anasema hii ndio kauli ya Imamu al-Auza'i katika wanazuoni wa madhhab na Imamu Ahmad, kwamba yule anayepiga madufu, kauli ya Imamu Ahmad na kauli ya al-Auza'i katika madhhabu ya Hanabila, kwamba wao yule mwanaume anapiga dufu ajifananisha na wanawake. Na hii ndio hivyo hivyo kauli alitaja Al-Halimi au Hulaimi na wengineo katika madhhabu ya Shafi'ia. Kwa hawa wanaharamisha madufu moja kwa moja kwa upande wa wanaume. Yule anayepiga madufu kwa upande wa wanaume, yeye anajifananisha na wanawake, na hadithi zimekuja sahihi kumlaani mwanaume ambaye anajifananisha na wanawake. Sasa kwa hiyo wapigaji dufu wanaingia wale kwa upande wa wanaume wanaingia katika kujifananisha na wanawake, kwa sababu hivi ni vitendo. Kama takuja kuona kauli ya Ibn Hajar al-Haytami, anasema Ibn Hajar al-Haytami al-Makki al-Shafi'i, anasema katika kitabu chake Kafu Ri'a an Muharramati al-Lahwi was-Sama', anasema haka al-Imam al-Baihaqi an shaykhihi al-Imam al-Hulaymi wa lam yukhalifuhu. Anasema al-Imam al-Baihaqi, anasema Imamu Ibn Hajar al-Haytami anasema kwamba haka al-Imam al-Baihaqi, kwamba amesimulia Imamu al-Baihaqi an shaykhihi, kutoka kwa shekhe wake al-Imam al-Hulaymi au Halimi, nahitaji kuhakiki jina lake. Akasema lam yukhalifuhu, kwamba huyu akumkhalifu shehe wake, huyu Imamu al-Baihaqi akumkhalifu shehe wake al-Imam al-Hulaymi. Anasema Imamu sasa al-Baihaqi anasema anna idha abahna ad-duffa fa innama nubihuhu lin-nisa'i khassa. Akisha akasema intaha kalamuhu. Akaendelea kusema Ibn Hajar, wa ibaratu minhajihi darbu ad-duffi la yahillu illa lin-nisa li'annahu fil asli min a'malihinna وقد لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم المتشبهين من الرجال بالنساء. Huyu ni katika miongoni mwa imam mwa madhhabi ya Imam Shafi'i. Anasema inna anna, kwa hakika tu sisi, idha abahna dufa, kwa sababu wengi wanaokuta wanahalalisha dufu wanajinasibisha na Imam Shafi'i, wanamsingizia Imam Shafi'i na wanazuoni Imam Shafi'i kwamba Imam Shafi'i anaruhusu. Sasa hawa ni wanazuoni katika upande wa madhehebu ya Imam Shafi'i. Anasema kwamba sisi tutakapohalalisha dufu, sisi tunapohalalisha dufu sisi Mashafi, idha abahna dufa fa innama nubihu linnisaa khassa, kwamba sisi tunawahalalishia wanawake tu, sio wanaume. Kisha Ibn Hajar akasema intaha kalamuhu. Akaendelea kusema wa ibaratu minhajihi, na ibara ya manhaji yake dharubu dufi la yahillu illa linnisa, kwamba kupiga dufu sio halali isipokuwa kwa wanawake. Kwa nini? Asema li'annahu fil asli min a'malihinna, kwa sababu katika asili ni katika vitendo vya wanawake. Wakad laana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam almutashabbihina min arrijal bin nisa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amemlaani wale wenye kujifananisha katika wanaume kujifananisha na wanawake, amewalaani. Hizi ni kauli kutoka katika madhhabu ya Imam Shafi'i. Hawa wanazuoni wanataja maneno ya kielimu, hadithi zote zilizokuja kuangalia, wote walikuwa wakipiga madufu walikuwa ni watoto wadogo, tena mabinti, kama yule mwanamke ambaye aliweka nadhiri ya kumpigia dufu Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ukimtizama ni binti mdogo, na ana jaria sauda, jaria kitoto kidogo cha kike kimpigia Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuweka nadhiri. Sasa hii inaonyesha wote, soma hadithi zote za kupiga dufu utakuta zote zinawahalalishia wanawake peke yao, wanaume hawaingii. Sasa vile vile kuna kauli ambazo kuna shubuha ambayo nyingine wanaitumia baada ya kuona kutumia kauli, watu wanatumia kauli ya kwamba Mtume aliposema idribu alayhi biduf, wanatumia wao ljamo kwamba wanaingia na wanaume na wanawake. Hiyo shubuha inaondoka kwa hiyo akwali tulizozitaja za wanazuoni wa Shafi'ia na Hanbali.
Sasa kuna kauli nyingine shubha wanaitumia na kuwadanganya watu, awamu nas. Hawa watu wanakula mali za watu na haki za watu na wanauza dini zao, dini za watu kwa ajili ya thamani ndogo ya dunia na kuwadanganya ili wacheze na kukata mauno ndani ya misikiti ya Allah au nje ya msikiti. Kuna kauli wanazitumia kuwa ni dalili katika kupiga dufu na kucheza. Kwa sababu gani? Wanasema kwamba tunamfurahikia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kutumia ile aya kul bifadlillahi wa rahmatihi falidhalika falyafrahu, kwamba kwa jambo hilo basi rahma za Allah na fadhila zake basi furahieni. Wanaitumia kuwa hii ni dalili ya kujuzisha kupiga dufu na kucheza. Ukiwauliza kwa nini bwana mnacheza na kupiga madufu na kuimba, wanasema bwana kwa mahabasha walicheza na walicheza mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio kauli yao na shubha wanaitumia kubwa na kuitegemea kwamba bwana mahabasha walicheza na walichezea msikitini. Wanahalalisha madufu kupitia kauli hizi na shubha hizi kwamba mahabasha, hawa watu mahabasha walikuja kutoka katika nchi yao na kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuja kwa hadithi kwamba wamekuja ugeni kutoka huko Habasha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, walifika kumtembelea, na hiyo siku hiyo ilikuwa ni siku ya Eid na michezo. Watu wakatumia hadithi hii kuwa ni shubha ya kucheza, kwamba kwa nini tusicheze, kwa sababu tunamfurahikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ukitizama ni yale yale ya kuiga manasara katika kucheza na kumfurahikia nabii wao Isa alayhi salam, wakayaleta katika dini na kuanza kucheza, na wakaongeza na mengineyo kuanza kucheza ndani ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi ile kwamba masahaba wale mahabasha waliingia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakawa wanacheza michezo yao bilhirabi wadaraki, walikuwa wakicheza kwa mikuki na ngao, wanacheza katika msikiti yao, wanaonyesha ushujaa wa michezo yao ndani ya msikiti. Mtume sallallahu alaihi wasallam kipindi hicho Aisha ndio alikuwa amemuoa, akaja msikitini akamuuliza, unataka kuangalia? Aisha akasema naam, radhiallahu anha, akasema nataka niwatizame. Akawatizama, kisha akamwambia umetosheka? Aisha radhiallahu anha akasema naam, nimetosheka. Akaondoka. Wale wakawa wanacheza na kuonyesha michezo yao ya kule kwao, na hii kauli wanaitumia watu wale ambao wana kiu sana ya kucheza, wameshindwa kwenda katika madisko na kucheza katika sehemu mbalimbali, wanataka kuleta kucheza miziki na kuruka katika madini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni uzushi kama alivyosema Imamu As-Suyuti, watu wameshindwa, wana kiu, watu wana kiu cha kucheza. Sasa anaonaje ataenda vipi na kanzu zake, na anafahamika kwamba ataenda kucheza disco. Sasa anaamua kuleta shubha na kuweka katika dini kwamba inafaa kucheza na kupiga madufu vile vile. Watu hawa wana kiu, wanataka kata katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala bila ya sheria yoyote, hawana dalili, na dalili zao wanazileta unakuta ni muzayyafu dhaifu, hazina mashiko yoyote isipokuwa ni kuruka huku na kuruka huku. Sasa kuna kauli ya Ibn Hajari Al-Makki Al-Haytami anasema, wa wajhu tamassukihim annahum rakasu fil masjid wa amarahum an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bal aghrahum biqawlihi dunakum ya bani arfida thumma abaha li Aisha radiyallahu anha an nadhara ilayhim fakana dalila ala ibahati ar-raqsi wa jawazi. Imam Hajari Al-Haytami anasema na ule wajhi na ile wajhi ya kushikamana kwao walioshikamana nayo ya kujuzisha madufu na kucheza, anasema annahum rakasu fil masjid, kauli yao anasema kwamba wao mahabasha walicheza msikitini. Wa amarahum an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, na mtume akawaamrisha, bali akawahimiza, bal aghrahum, bali akawahimiza kwa kauli yake mtume alipokuwa akiwaambia dunakum ya bani arfida, kwamba lazimianeni na mchezo wenu nyinyi bani arfida. Wao wakaona kwamba hii ni kauli. Kisha akaendelea Imam Haitami asema thumma abaha li Aisha, kisha wanasema kwamba kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Aisha, akamhalalishia Aisha kuwatizama wale mahabasha wakicheza msikitini. Fakana dalilan ala ibahati ar-raqsi wa jawazi, watu wanatumia kwamba hii ni dalili Ya kujuza ya kufaa kucheza kukata mauno ndani ya msikiti na kurukaruka na kuimba. Kisha Imam Al-Hajari Al-Haytami anasema kwa jawabu, anawajibu sasa wale wote wakasome kauli ambao wanajuzisha wanaume kucheza madufu na kukata mauno, wasome kauli yake katika kitabu hiki. Ibn Hajari anasema wajawabu, na jawabu la kuwajibu hawa, anna hadha alhaditha la yatanawalu mahalla nizai, kwamba hadithi hii wanaitumia haigusi mahali pa mzozo. Hadithi hii wanaitumia haigusi mahala pa mzozo. Akisha akasema fa inna dhalika lam yakun min alhabasha raqsan ala ghina'in wala darban bil aqdami wala isharatan bil akmami bal kana la'iban bis silahi wa ta'ahuban bil falahi bil kifahi wa tadriban ala istimali silahi fi al harbi wa tamrinan ala al karri wal farri wat ta'ni wad darbi fa idha kana hadha huwa ash-sha'nu fa aina af'alu al makhanith wal mukhannithin min af'ali al-abtal wash-shuj'an. Hivi hivi anasema Imamu Ibn Hajari Al-Haytami, Imamu Shafi anasema jibu, akiwajibu anasema fa inna hadha al-hadith la yatanawalu mahalla an-nizaa, mahali pa mzozo hii hadithi ya kucheza mahabasha ndani ya msikiti haigusi. Anasema fa inna dhalika lam yakun min al-habasha raqsan ala ghina, kwamba hao mahabasha haikuwa kwa wao kucheza kwa mziki. Watizame wao wanapokuwa wanacheza na mziki na ukata mauno. Wala dharban bil aqdami, wala walikuwa pigi kwa nyayo. Wala isharatan bil akmami, wala walikuwa washiriki kwa nguo zao, mikono ya nguo zao. Bal kana la'iban bisilah, bali walikuwa wakicheza kwa silaha, walikuwa wakicheza kwa silaha. Sasa waulize wao wanaruka ruka na kukata mauno, wameacha kwenda huko disco, wameanza kucheza mauno ndani ya kunasibisha katika dini. Waambie, je, wanacheza kwa silaha? Wanacheza kwa silaha? Kisha akaendelea Ibn Hajari, wataahuban bilkafahi watadriban ala istimali silahi, wao walikuwa wakitumia namna ya kutumia silaha katika vita. Wao mahabasha walikuja naonyesha michezo yao namna gani watakavyokuwa wanacheza michezo yao namna gani watakapokuwa wanatumia silaha zao ndani ya vita. Watamrina lalkarri walfarri watani wadharbi, walikuwa wakicheza michezo ya kurudi nyuma na kwenda mbele, ya kuchoma na kupiga. Illa hadha idha kana, kisha Ibn Hajar anasema wa idha kana hadha huwa sha'n. Sasa kama itakuwa hii ndio shani, ndio jambo lenyewe, kwamba wao walikuwa wakicheza na silaha na kuruka kuonyesha michezo yao ya silaha ya kucheza vita, ya kunamna gani watatumia silaha zao kupigana katika vita. Anasema kama jambo litakuwa ndio hivi, fa aina af'alu al-makhanithi wal mukhannithin, si tufasiri vipi? Maana maneno mazito sana, maneno makali, tutaifasiri kwa kauli ambayo nyepesi. Anasema aina af'alu al-makhanith, viko wapi vitendo vya wale makhanith, wale wanajifanisha na wanawake, wale mukhannithin wanajisikia uke wanawake. Sema maneno haya Ibn Hajar kuonyesha vitendo vibaya, kisha akamwambia aina af'alu al-makhanithi wal mukhannithina min af'ali ash-shuj'an wal abtal, yako wapi matendo, wapi na wapi haya matendo wanayoyafanya na vitendo vya mashujaa. Mashujaa wanaonyesha namna gani watakapokwenda kupigana katika vita vyao katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hao mahabasha. Sasa wao wametoa wapi haya? Wametoa wapi haya ya kucheza na kukata mauno ndani ya msikiti wa Allah na vile vile nje na kupiga marufu? Hawa wanaume wametoa wapi kama sio vitendo vya kike? Hivi vitendo vya kike wanavileta katika dini, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amemlaani, na hadithi yoyote iliyokuja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ikiambatana na laana, ujue basi hiyo ni miongoni mwa madhambi yaliokuwa makubwa. Kwa hiyo hizi ni kauli miongoni mwa kauli za mashekhe wa Kishafi wakionyesha uharamu wa wanaume kupiga madufu. Kisha kuna kauli nyingine ya Imamu Al-Azra'i Shihabuddin, yule mwenye kitabu kinaitwa Qutul Muhtaj, anasema sasa wa'lamu anna taifa min al-mughramin birraqsi min almutafakkira ay mutasawwifa wa man hadha hadwahum min almutafaqqiha tawahamu أن هذا حديث زفن حبشة بالمسجد أي الرقص دليل واضح على جواز الرقص في المسجد مع ضميمة الغناء والطارات إليه، وذلك خطأ صريح وجهل كبيح يعرف ببيان الحديث. Huyu shekhe mkubwa katika miongoni mwa mashekhe wa madhhabi ya Imam Shafi'i, kwa sababu wote kama tulivyotangulia kusema wanadai kwamba wao wanajinasibisha katika madhhabi ya Imam Shafi'i. Sasa huyu miongoni mwa mashekhe wakubwa wa Kishafi'i ambaye anategemewa sana katika madhhabi ya Imam Shafi'i, anasema wa'lamu, tambueni, anna ta'ifata min almughramina birraqs, kwamba hakika kundi la wale ambao wamependezeshwa wanapenda kucheza na kukata mauno, min almutafakkira, akasema kila min almutafakkira, akafasiri mwenyewe ai min almutasawwifa, ai katika miongoni mwa wale masufi wanaopenda kucheza na kukata mauno. Anasema yeye waman hadha hadwahum, na wale waliopita mienendo zao na vitendo vyao, min almutafaqiha, miongoni mwa wale wenye kujitia fiqhi, watu wa fiqhi, anasema kwamba sisi watu wa fiqhi. Akasema tawahamu, walidhani, wanadhani wao anna haditha zafana habashati bil masjidi, kwamba kucheza kwa mahabasha ndani ya msikiti, yaani maana kule kucheza kuonyesha ile michezo yao kama tulivyoona, wanasema kwamba dalilun wadihun, kwamba ni dalili ya wazi ala jawazi raksi fil masjid, kwamba ni dalili ya wazi kujuzisha kucheza katika msikiti, madhamimati alghina, pamoja na kufungamanisha miziki na kuimba, watarati ilayhi, na matari, wanacheza na matari na kupiga matari. Sasa shekha anasema dhalika khata'un sarihun wa jahlun kabihun yu'rafu bi bayani alhadith. Anasema hiyo ni khata'un sarihun, ni kosa la wazi. Vile vile akasema ni jahlun kabihun, ni ujinga mbaya, yu'rafu bi bayani alhadith, ujinga unafahamika na kuja kubainika kwa kubainisha hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama tulivyoona kwamba wao wale walikuwa wakicheza kwa mikuki na michezo yao, lakini watu wakaleta ile hamu ya kucheza na kurukaruka, wakaona bana, tutachezea wapi? Tuingize katika dini. Ndio hiyo kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi nar. Wakazusha na kuingiza wanaume kucheza, kupiga madufu na kucheza ndani ya msikiti. Hadithi zote tulizozitaja na aya tulizosimamia, wa minan nas man yashtari lahu alhadith liyudhilla an-nas liyudhilla an sabilillah, kwamba Allah alivyosema kwamba kuna miongoni mwa watu wananunua maneno ya upuuzi ili wawapoteze watu katika njia ya Allah, vile vile wayatakhiduha huzwa, kisha wanaifanya kwamba njia hiyo ya upotevu. Allah akawaahidi adhabu yenye kufedhesha. Hii ni dalili ambayo iko wazi ya kuharamisha ala zote za miziki, hususan kama hotuba yetu ilikuwa ikizungumzia masuala ya uharamu kupiga dufu kwa upande wa wanaume. Kama wanazuoni wametofautiana kwa upande wa wanawake ambao wamewajuzishia, sasa hii kwa wanaume ni akad, ni haramu zaidi, nitiliwa mkazo kama walivyotaja kauli za wanazuoni, za kauli za wanazuoni wa Kishafi kwamba hii ni kujifananisha na vitendo vya kike, na yule mwenye kujifananisha na vitendo vya kike amelaaniwa. Hadithi zilizokuja kama alivyosema Ibn Hajar al-Asqalani kwamba liumumi nahi, kwa ujumla wa katazo la kujifananisha na wanawake, kwa wale wanaume wanaoshika madufu, kama zilikuja kauli nyingine kwamba anakuwa ameondoa murua, muonekano wake mzuri wa kiupande wa mwanaume, haifananisha na wanawake, tabia mbovu kama walivyozikemea wanazuoni. Kwa hiyo inatakiwa tufahamu kwamba asili ya alati tarbi, ala zote za miziki ni haramu kwa ujumla, isipokuwa zimekuja dalili baadhi kwa kujihusishia wanawake kupiga dufu peke yake katika kuitangaza ndoa au katika mambo yao ya furaha. Katika upande wa ndoa wanawake wameharamishiwa na siku ya Eid, sehemu mbili ambapo wameruhusiwa wanawake, siku ya Eid na vile vile siku ya kutangaza ndoa, wanapiga madufu kwao huko.
Wanawake wakiwa peke yao wapiga madufu na kucheza huko, lakini hivi sio vitendo vya wanaume. Wanaume wapigi madufu wala hawachezi ndani ya msikiti, kama tulivyoona kauli ya Suyuti, Imam Suyuti, kwamba hivi ni vitendo vya mubtadi'un dalun, tena mustahiqu litardi wadharbi, kwamba anastahili kupigwa na kufukuzwa ndani ya msikiti. Tuombe Allah.